Na wanaharakati wa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Embu wamekashifu ongezeko la visa vya unyanyasaji ambapo kaunti hiyo imeorodheshwa katika nambari ya 4. Vilevile walibaini kuwa kaunti hiyo ina viwango vya juu vya maambukizi ya mimba za utotoni na inashikilia nafasi ya 6 kati ya kaunti ambazo zinatekeleza ukeketaji wa wasichana. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga unyanyasaji wa jinsia, mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo Pamela Njoki alisikitikia suala hilo huku akitoa wito kwa washikadau wote kupiga vita mila hiyo.
Ningeomba UN Women to partner na ofisi ya Mama County to create awareness of what is happening, na njia moja ambayo ningependa na ningeomba washughulikie ni to partner na wao pamoja tutengeneze rescue centers ya wale ambao wameathirika na gender based violence wa mama na wasichana, na pia report centers na rescue centers.
Aidha, Binjeru alitoa wito kwa mawakili nchini kuzingatia kutoa huduma bila malipo ili kuwasaidia waathiriwa ambao hukosa fedha za kushtaki.
Tunaweza dhania wasichana ndio wanakuwa harassed sexually, lakini pia wavulana pia wanajipata katika hiyo tabu. Kwa hivyo tuangalie both sides of the coin, both men and women and the boy child when we talk about gender based violence.
Mratibu wa shirika la Uraia Trust kwenye kaunti hiyo Sospeter Gitonga aliwahimiza wazazi kuchukua majukumu yao kuwalinda wasichana wao katika likizo ndefu ya Desemba.
Tunapoendelea katika mchakato huu wa kuendeleza hali ya uongozi wa wanawake, ni vizuri county government iangazie mambo ya kutengeneza policies ambazo zitasaidia katika hali ya wanawake kuwa katika mstari wa mbele kuongoza.
Josephine Ndinda ambaye ni mwathiriwa wa unyanyasaji alisimulia jinsi amekuwa akipitia changamoto na mumewe lakini hajafaulu kwa sababu ya vita vya ufisadi kwa baadhi ya maafisa wa serikali.
Alikuwa amesema atatuua abaki na huyo mtoto. Sasa huyo niko na yeye saa hii. Sasa vile alienda tukaenda tukafika kwa jirani. Akaenda nikawapigia simu nikamwambia kujeni, ako wapi? Anakaa pale nyumbani ako na mtoto na sijui anataka kumfanya nini.
Wanaharakati hao sasa wamerai serikali ya kaunti ya Embu kutenga fedha za kuhakikisha wanaodhulumiwa wanapata haki kwa njia ipasayo. Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.